Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kusimama mbele yenu vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, lakini pia kusimama mbele ya viongozi ambao hatima ya nchi hii iko mikononi mwao. Kwa jina naitwa David Zakaria Kafulila. Nilipata kuwa mbunge kwa miaka 5 na nimekuwa kwenye harakati za vita dhidi ya ufisadi maisha yangu yote. Mimi tangu niko shule ya msingi nilikuwa sikubali mambo kupindishwa. Hiyo ndio asili yangu. Nakumbuka siku moja bungeni nilipowataja wabunge wala rushwa, jamaa akaniambia, wewe huwa tutajani sisi humu. Nikamwambia, kwa si kazi yetu ni kushambulia serikali tu. Kwa mara ya kwanza wakaniona tofauti. Lakini niseme tu kitu kimoja kwamba ukiniuliza David Kafulila, kwa nini umefanya maamuzi haya? Sababu nilipofanya maamuzi wengi walikuja na tafsiri tofauti tofauti. Lakini jibu ni moja tu, kwamba ajenda imehama. Mimi kama nilivyowaambia kwamba nimekuwa ni kwenye mitandao ya harakati za vita dhidi ya ufisadi. Mwaka 2015 nilipewa tuzo ya Human Rights Defenders kwa ajili ya mapambano ya ufisadi. Mwaka 2017 mwezi wa 7 serikali ya Marekani nilikuwa miongoni mwa vijana wachache waliopelekwa Marekani kufundishwa namna gani Marekani inapambana na ufisadi na uzoefu wa Marekani tangu kuanzishwa. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kama ushuhuda. Nilikuwa na vijana wa Kenya, nilikuwa na vijana wa Uganda, nilikuwa na baadhi ya watu kutoka mataifa mengine. Ukweli ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ndio rais wa mfano katika vita dhidi ya ufisadi Afrika. Nimeenda Washington kwa kukutana na mkurugenzi wa kituo cha Whistleblower. Hajawahi kufika Tanzania maisha yake, lakini ana taarifa nyingi kuhusu mapambano ya ufisadi Tanzania kuhusu John Pombe Magufuli, mambo ya rais wetu. Tafiti zote zinaonyesha kwamba kiwango cha rushwa na ufisadi kimeshuka Tanzania. Unampenda rais wetu, humpendi, hiyo ni fakti. CCM oye! Mimi nimepita Nairobi pale, jamaa wananiuliza, hivi nyie Tanzania mkoje? Yaani mnamkamata Seti, Singasinga Seti yule mnamweka ndani, tajiri kama yule tycoon anakaa ndani. Hawaelewi kwamba Nairobi hayawezekani hayo. Tanzania hii ni nchi ambayo misingi yake ile ya tano ya utu na usawa tunaiona sasa. Sasa tuna nchi ambayo hakuna yeyote anaweza akasema kifua mbele kwamba mimi ni tajiri sana, naweza nikaichezesha serikali ninavyotaka. Hayupo. Haya nayasema kutoka kwenye moyo wangu na Mungu ananishuhudia, hayupo. Sasa David Kafulila, nafanyaje? Ajenda imehama. Yanafanyika mapinduzi kwenye sekta ya madini, mapinduzi ambayo ni ya mfano, yanaleta formula mpya kwa Tanzania ambalo ni fundisho kwa bara la Afrika. Wewe unasemaje? Wanakamatwa vigogo wakubwa wenye nguvu za uchumi, wanatambaa pale Kisutu. Haya anayasema inawezekana kama machungu kwa wengine au matamu kwa wengine. Mimi nimeumbwa kusema kile ambacho nakiamini kwamba tupo kwenye hatua ya juu kabisa. Mwisho, maana nimesema sababu yangu ni hiyo, ajenda imehama, mimi nafuata misingi. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye misingi, utu na usawa. Hivi chama gani Afrika kina msingi kama huo? Utu na usawa. Tatizo pale katikati, kwa sababu mambo kidogo yalikuwa hayako sawa sawa, ndio maana pakawa na rapsha za huku na kule.
Lakini sasa tunaona CCM hii, John Komba alisema ni ile ile, hii sio ile ile. Wana CCM najua kwamba hii CCM sio ile ile, na uimara wa Chama cha Mapinduzi ndio huu, kubadilika badilika kukidhi mahitaji ya wakati. Kwa mwisho niseme tu kitu kimoja kwa vijana wenzangu. Chama cha Mapinduzi ndio chama chetu. Mimi ni mwanachama, kadi yangu ni 53 86 150 A1. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha ndoto ya mwenyekiti wetu ambayo ndio msingi wa chama chetu cha Mapinduzi ya kujenga taifa la watu wachapakazi, wenye juhudi, wenye maarifa na waadilifu inafikiwa. Na sisi vijana, sisi ndio chumvi. Lazima kijana wa Chama cha Mapinduzi uwe hivyo, uwe na juhudi, uwe na maarifa, uwe mwadilifu, ili na wengine waone tofauti kati yetu sisi na wao. Sawa jamani? Ninaamini kuwa na juhudi ni shida, kuwa na maarifa ni shida, kuwa mwadilifu ni shida, kwa sababu kuna mengi unayaacha kwa ajili ya kuwa mwadilifu. Unaacha familia yako, unaacha manufaa mengi ambayo ungeyapata kwa kuwa fisadi. Sasa unasema hapana, kwa ajili ya nchi yangu niko tayari kupambana na ufisadi. Jamani, unaitoa mzigo wa hela za kwenye akaunti la milioni 1, unaambia chukua milioni 800, unasema hapana. Asubuhi unampigia simu mtu, naomba unisaidie hela ya mafuta. Ni sacrifice, lazima ukubali kujikataa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni kwa sababu hiyo, na nimemuona mwenyekiti wangu, naona fahari, yani hata nikienda nchi yoyote duniani kwamba mimi David Kafulila mwenyekiti wangu ni Rais John Pombe Magufuli. I'm proud of you. Niko naona fahari kwa sababu uadilifu wa John Pombe Magufuli rais wetu hauna mashaka, ni unquestionable. Hauna mashaka. Dhamira yake ya vita dhidi ya ufisadi haihojiki. Wanaita bulldozer anti-corruption. Hauhojiki. Juhudi zake kama mchapakazi. Nilikuwa naongea na wasaidizi wake wengi, nimekaa nao bungeni, hamna aliyenenepa. Unapewa waziri na unakonda. Maana una rais ambaye anaijua wizara yako kuliko wewe mwenyewe, anaijua wilaya yako, anaweza akawa na details za wilaya yako kuliko mwenyewe mkuu wa wilaya. Unafanyaje hapo? Asanteni sana jamani.